Ya Allah, Ya Allah, Ya Rahman, Ya Allah, Ya Allah, Ya Rahman, Ya Allah, Ya Allah.
Mtazamaji wa Maalim Shabani, ikiwa ni siku bora, lakini pia katika mwendelezo wa vipindi niko hapa na Maalim tukiwa na safari maalum. Usafiri ndio huu ambao utakuwa tunautumia kuelekea eneo husika. Bila shaka unataka kujua tunaelekea. Maalim, tumesema leo tunaelekea wapi?
Leo tunaelekea shamba kwenda kuelezea mti wa mbaazi.
Bila shaka mti aina ya mbaazi una ufahamu, lakini unaufahamu tu kwa sababu unatoa matunda ama chakula kile ambacho tunakitumia mbaazi, lakini mbaazi una kazi nyingi eh?
Mno. Mbaazi shehe, kuna namna ukitumika mpaka wanga unawaona.
Mbaazi una namna ambayo ukitumika vyema hata wanga utawaona. Ngoja sisi tuelekee kwanza huko ambapo tunakwenda, halafu tutauelezea tukiwa katika eneo husika.
Ya Allah, Ya Allah, Ya Rahman, Ya Allah, Ya Allah, Ya
Ndio tunakwenda sasa shamba. Katika shambani tunaingia hapa katika eneo hili ambapo ndipo ulipo mti aina ya mbaazi, na tutauelezea kile ambacho kinakuwa kinaendelea kufanyika sasa katika mti huu aina ya mbaazi.
Ya Oh.
Mwalimu, tumefika sasa, unaweza kupaki hapa, twende kwenye huu mti sasa wa mbaazi.
Wa mbaazi. Basi inshallah sisi wacha tupaki hapa twende kwenye mti wa mbaazi. Ya Allah, Ya Allah, Ya Rahman, Ya Allah, Ya Allah, Ya Rahman.
Naam mwalimu, mti ndo huu hapa sasa.
Naam, huu ndio mti wa mbaazi bwana.
Mtazamaji wa Maalim Shabani Online TV, tuko hapa shambani sasa na tumefika katika mti huu ambao nilikwambia awali tu mwanzoni wakati nafungua kipindi kwamba leo tunaenda shambani kuzungumzia mti aina ya mbaazi. Na hii nikwambie tu ni miti na matumizi yake, kipindi bora kabisa kupitia hapa Maalim Shabani Online TV. Inawezekana ukawa unaijua baadhi ya miti lakini matumizi yake mathalan huijui. Niko na mtaalamu hapa Maalim Shabani. Mwanzo tulisema kwamba huu ukitumika vyema unaweza ukakuonyesha hata wachawi. Labda tuanzie hapa.
Mimi nasema kabla sijaenda kwenye pointi ya wachawi, kwanza huu mti washirikina wakitaka kufanya mialiko yao, ukikuta ameushika kitawi kama hichi anapita nacho njiani, akishika afu akiweka begani, basi huo ujue ni safari ya mwaliko maalum.
Naam.
Ni safari ya mwaliko Hiyo siku kuna jambo la dharura limetokea, wana masahiri wanataka kuitana, wanalao wanataka walifanye.
Maalum. Kwa hiyo ndio simu zao hizo
Hizi kama ni simu zao. Alafu huu mti Sheikh Mungia, kwamba ulivyo wenyewe ni dawa. Huu wenyewe ni dawa. Yani mtu akiwa ana mashetani anapandisha, anafanya nini, yani anapiga kelele, huu unautengeneza juisi. Yani unautwanga huu afu unatengeneza juisi. Ile juisi yake ile unachanganya na mafuta ya miski, alafu mtu anakunywa kwa muda wa siku 7. Biidhnillahi alkarim, hata kama huyo mtu alikuwa na mambo ya sihiri katika mwili wake na kadha na kadha, yatamuondoka. Ukitaka kuifanya iwe mujarabu zaidi, hii juisi, chukua hii juisi yake, chukua na mizizi yake, mizizi chemsha, huu mbaazi kunywa, alafu hii tengeneza juisi yake kunywa, alafu kabla hujanywa isomee Qur'ani, soma zile aya za shifa na zile aya za ibtalu sihiri za kubatilisha uchawi.
Mbaazi.
Kwa idhini ya Allah huwezi kumaliza wiki.
Mathalan mimi naumwa na maelezo haya labda nimeona kupitia YouTube ya Maalim Shabani Online TV, lakini sasa kusoma hizo sura labda sijui.
Sasa hizi kama anabidi atafute mtu amsomee, na kama mtu atashindwa atafute mtu wa karibu ambaye anaweza, mshanifahamu, kusoma maneno ya Allah na mtu sahihi. Akishindwa amtafute Maalim Shabani, tuta tukamsaidia kwa namna gani ya kufanya hilo jambo na tutafanya kwa njia zipi, alimradi apate kufanikiwa na kufaidika na huu mti wa mbaazi.
Kule Umushifa kuna ibtalu sihiri, mchanganyiko wa mule huko mbaazi.
Katika zile ibtalu sihiri mbaazi haupo. Yani huu ni mti mmoja wenyewe wa maajabu ajabu sana. Ndugu yangu mtazamaji, kwamba mti huu na vizuri zaidi upate ule ambao umeshapichukia mwaka. Nikisema hivyo sio wengine nitakuwa nimewacha kupichukia, sio nimetumia kitu sahihi
Ulopevuka labda tuseme hivyo. Ama unakuwa pia bado hujapevuka.
Yani Kiufupi ni ule ambao yani umezungukwa unaenda mwaka mzima.
Mfano kama huu tunaoelezea hapa, huu hauna mwaka.
Ndio.
Huu unakwenda kama miezi sijui mingapi, mitatu, sijui miwili, sijui minne, ndio unaendea kuharuka kutaka kuweka mbaazi. Na maana huu ni wa mwaka huu. Unautafuta mfano mbaazi wa mwaka jana, utapata ile mizizi yake na majani yake, utatengeneza kwa staili hiyo ambayo nimeielekeza. Hii ni miongoni tu mwa faida ambazo tulikuwepo tunataka kuzielekeza katika faida za mti wa mbaazi
Mbili umezieleza, unatumika kama mwaliko lakini pia unatumika kama dawa.
kama dawa. Na hapo kwenye dawa ni papana sana, papana mno, si kwa ajili tu ya kunywa na kufanya sihiri.
Nadhani ziko nyingi.
Huu wenyewe kama mtu ana mwasho, ukichukua mti wa mbaazi ukatwanga juisi yake ukapaka mwili mzima, alafu ukachukua mizizi yake ukachemsha ukanywa, basi muwasho utaondoka.
Naam.
Huu mti wa mbaazi. Pia si tu muwasho, huu mti wa mbaazi shekhe, mfano kama mtu anasibiwa na nini ile wanasema wanasibia na sikio, sikio la muuma.
Naam. Naam.
Unachukua mti wa mbaazi, yale maji yake yale ukimchanganya na maji ya ndimu, mshanifahamu? Yani majani ya mbaazi, juisi ya mbaazi yanachanganywa na maji ya ndimu, akiweka sikioni mtu anapata nafuu kwenye maradhi ya sikio.
Na maji ya ndimu.
Faida ni nyingi, tukianza kueleza masala ya mti wa mbaazi ni nyingi mno.
Maalim, tukija hapa kwenye kutwanga ili uweze kupata juisi. Sasa hivi teknolojia tunatumia blender nyumbani kwa ajili ya kusaga.
Unaweza ukachuma haya majani alafu ukaya blend kwenye blender, alafu ukatengeneza kama juisi, alafu mtu akanywa, pia itakuwa haina tatizo.
Naam.
Naam.
Maji kuna haya maji ya bombani, lakini muda mwingine pia unaweza kutumia labda maji ya bahari ama maji ya mto katika kutengezea hili jambo. Maji gani mutulibu zaidi kufanyia?
Yani maji yaliyokopo aula zaidi, maji ya kwanza ni maji ya Zamzam.
Naam.
Lakini ukikosa maji ya Zamzam, tafuta maji yale ambayo ya kisima.
Tayib.
Mshanifahamu vizuri eh? Ukikosa maji ya kisima, no, kabla maji ya kisima, maji ya mvua yale ya angani yale.
Ambayo hajapita kwenye bati ama hajapita kwenye makuti.
Yani yametua kwenye chombo kimoja. Mfano kama yametua ndani ya sufuria, basi ndo umo umo, hayajahamishwa hamishwa. Mmeshanifahamu vizuri.
Hapa kidogo mtazamaji, Maalim akiwa anatoa maelezo hivi tu, labda nikwambie wewe ambaye unataka kuyajua haya maji ya mvua. Mathalani mvua inanyesha kama hivi hapa tulipo sisi, hatuko kwenye nyumba, tuko shambani. Mvua inanyesha, chukua chombo chako kikubwa, aidha sufuria ama chombo chochote kikubwa, kiweke tu sehemu ya wazi hivi. Maji ambayo yanatoka juu moja kwa moja yakiingia kwenye kile chombo, ndio maji ambayo aula zaidi kwa ajili ya kutengezea juisi yako hii, kwa ajili ya mashakili ambayo yanakutibu wewe. Maalim, kwa kumalizia, labda
Haya tukopo tunaelezea miongoni mwa maji ambayo yanayo nanilio. Tumesema maji ya mvua, ukikosa utapata maji ukikosa pata hata maji ya kisima.
maji ya Zamzam, maji ya mvua
Umekosa yote, chukua hata maji ya kawaida pia unaweza ukafanya. Lakini haya maji yana utofauti wa ubora. Maji ya Zamzam kiubora hayawezi kuwa sawa na maji ya mvua, na maji ya mvua yale angani yamezungumziwa, hayawezi kuwa kwa ubora na kitiba hayawezi kufanana na maji ya kawaida. Kwa kumalizia, tulisema huu mti ukiutumia vizuri, hata wachawi na wanga unawaona kwa jicho lako.
lako. Mti huu ukiutumia vizuri, basi hata wachawi na wanga utaweza kuwaona.
Siku lingine
Haya yote akiwa anayazungumza Maalim Shabani.
kuna
Labda Maalim, kabla hujamaliza, kuna mashakili haya ambayo anawakuta watoto wachanga ama watoto wadogo, huu ukoje nao kwa wao?
huwa unatumia sana kwenye kuoga, unautwanga vizuri tena unautwanga na majani majani yake, anaoga mtoto, unausomea falak zile mara mfano kama mtoto anashtuka, ukiutwanga wenyewe kama wenyewe, somea zile kule wal kafiruna mara saba, kul huwallahu mara saba, falak mara saba, nas mara saba, na zile aya zile za kubatilisha sihiri za kuwakinga na mashetani, somea afu mpe mtoto aoge.
Ile kushtuka shtuka mtoto.
Jambo moja kama hujamaliza namna ya kuwaona wale washirikina, huu kwanza au hii tufanye basi inshallah, ndugu yangu mtazamaji.
Naam. Mwalimu sema tumeweka kiporo. Mtazamaji, ikiwa tunamaliza hivi, nikwambie tu wakati ni ukuta na ukishindana nao utaumia mwenyewe. Tumeweka kiporo, bila shaka unataka kujua faida za mbaazi, jinsi gani ya kuweza kuwaona washirikina kwa kutumia mti huu ambao unauona leo. Tumekuja kutembelea shamba hapa, na kipindi ni miti na tabia zake, miti na tiba zake, lakini miti ni dawa ambazo tukitumia vyema basi tunaweza zikatusaidia katika mashakili yanayotukumba katika miili yetu. Leo niko hapa na Maalim Shabani tukiwa tuko shambani. Yawezekana kesho kesho kutwa ukatuona tuko shambani kwako. Tupokee ili tuweze kuzungumza baadhi ya miti ambayo tutaikuta kwako. Maana hapa kama unavyoona hili eneo si kwamba miti yote iko hapa.
Tuna shida na mlimau, tuna shida na mchungwa, tuna shida na mdimu, tuna shida na miti kadha wa kadha, mivumbasi na miti mingine. Hapa yote haipo. Tunaweza kuja kwako, basi tupe ushirikiano, tuizungumzie miti ili wengine ambao wanaumwa waweze kufaidika. Mwalimu, neno la mwisho la kuondoka nalo.
Mimi nawahusia ndugu zanguni, fuateni tiba ya sunna na Qur'ani, hacheni kwenda kwa waganga kuku na matunguli. Qur'ani inatosha, Qur'ani inatosha. Allah ashasema, ameiteremsha Qur'ani kuwa ni shifa. Wanunazilu minal Qur'ani ma huwa shifaun wa rahmatun lil mu'minin. Ichukueni hii ndugu zanguni, kokote pale mlipo, ifanyieni kazi. Ikidiriki kufa kwa maradhi, bora ufe, lakini kama ni kupona, pona kwa Qur'ani.
Yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu amekupa maradhi na yeye mwenyewe anaweza akaondoa kwa kuwatumia watu kama nyinyi.
Yeye mwenyewe anaweza akayaondosha
Basi yote kwa yote, wasiliana na Maalim Shabani kwa namba za simu hizi ambazo ziko hapa chini. Mpigie moja kwa moja, umueleze mashakili yako ambayo nayo, basi naye moja kwa moja atakuelekeza ama atakwambia umfuate kituoni kwake kule wilaya ya Temeke katika eneo hili la Chamazi kwa Magimba, ambapo ndipo kinapopatikana kituo chake cha tiba cha Ummu Shifa. Nyuma ya kamera alikuwepo Shaaban na mwenzangu ambaye niko naye hapa ni Maalim Shabani kutokea Ummu Shifa pale Chamazi kwa Magimba. Kutokea hapa shambani ambapo tumekuja hapa, sikwambii shamba kwa nani, lakini kutokea hapa shambani ambapo tupo. Mimi ni Sheikh Mungia kutokea Maalim Shabani Online TV. Nikwambie tu wabilahi tawfik. Maalim, shukran. Haya, tufuate chombo chetu tuondoke zetu sasa.
Barakallahu fi, jazakallahu khair. Ya Allah, ya Allah, ya Rahman, ya Allah, ya Allah, ya Rahman.